Waliokuwapo wakati wa Pentekoste, wakati wa Pentekoste. Wale wote waliokuwapo wakati wa Pentekoste, wakati wa Pentekoste.
Huo mfuko mmoja hujachana huko chini.
Kwa sababu Roho Mtakatifu aliwashukia wale wote waliokuwapo wakati wa Pentekoste, wakati wa Pentekoste. Wale wote waliokuwapo wakati wa Pentekoste, wakati wa Pentekoste.
Katekista. Na mke wako na wewe.
Inakuwaje tunasikia maneno wanayosema kwa lugha yetu wenyewe? Tunasikia mambo hayo ya Mungu wanayosema kwa lugha yetu wenyewe.
Father Castro.
Wale wa Galilaya na sisi wa makabila ya kutoka nchi mbalimbali. Ina maana gani? Inashangaza jambo hilo. Wale wa Galilaya na sisi wa makabila ya kutoka nchi mbalimbali. Ina maana gani? Inashangaza jambo hilo.
Leta mtoto mmoja.
Siku ile ya Pentekoste
Katekista wewe mwenyewe njoo, wewe mwenyewe njoo. Semaje? Bado mtoto mmoja, eti mtoto wa kiume. Mtoto wa kiume.
walikusanyika pamoja katika nyumba walipokuwa wamekaa. Inakuwaje tunasikia maneno wanayosema kwa lugha yetu wenyewe? Tunasikia mambo haya ya Mungu
Jamani, na maana kwenye kila miti mtakuwa mnapanda wote hivyo hivi.
Wa Galilaya na sisi wa makabila ya kutoka nchi mbalimbali.
Haya, mkiwekea maji hapo.
Ina maana gani? Inashangaza jambo hili. Katekista ule mbele.
Bado mchimbieni hapa. Nyie binadamu nyie. Au mwalimu Esther. Au mchungaji mimi niwaambieni katekista na watoto wawili kila mtu na mti wake.
Yeka kusakanyana nao pale pale.
Shimo lingine liko pale la mwisho. Haya, wa mwisho tunaenda kupanda pale hivi.
Tunaona unanitoa, wewe tafuta nafasi yako. Mimi natafuta ya kwangu na wewe tafuta yako. Vipi hizo?
Okay.
Sio mpiga picha rafiki yangu.
Ndio.
Hebu tutie udongo wake juu.
Msalimie. Asante.
Haya jamani, sasa tunaelekea pale nyumbani kwa ajili ya kwenda kubariki ile nyumba. Na baada ya hapo watu mwende mkale mpunga wenu. Tuache na sisi tule wa kwetu.
Baba Tito, hamna parokia?
Eh?
Hamna kufunga parokia?
Ah.
Kwanza hapa kuna watu hapa ni hapa watu wananunua hapa wanaona kama tunawachelewesha. Jamani, ili jua kali. Mtu aenda kaite maji mengine mengi aje aweke hapa. Mwenyekiti, weke mtu akumwagilizie maji mti wako siku.
Amina, amina.
Kama anavyokabidhi shuleni.